Naitwa Mwalimu Mfaume, nipo katika kipindi cha Kiswahili, mada ni tungo katika kidato hiki cha nne. Kuna aina mbalimbali za tungo kama tulivyoona kipindi cha awali kwamba kuna vipashio vya lugha, tukaweka mofimu, tukaiweka pembeni ile mofimu. Mofimu baada ya kuiweka pembeni, sasa tumemaliza ile mofimu, sasa tuko kwenye tungo ambapo tunakuja kuangalia vipashio vingine. Tungo ni nini? Tungo ni kifungu chochote cha maneno kuanzia neno moja na kuendelea chenye kutoa taarifa fulani. Sasa katika mjengo wetu wa tungo kuna vipengele vinne, japokuwa kuna baadhi wanaweka vitatu, lakini viko vinne. Kuna tungo neno, tungo kirai, tungo kishazi na tungo sentensi. Hizi nne hizi tutaanza kimoja baada ya chenzie. Cha kwanza ni tungo neno. Tungo neno ni kipashio cha kiisimu ambacho hujengwa na maneno yaliyopangika kisilabi. Neno au kipashio cha kiisimu, neno ni kipashio cha kiisimu kinachojengwa kwa maneno yaliyopangika kisilabi, au ni kipashio cha kiisimu ambacho kinaundwa na mofimu moja au zaidi. Maana yake ni kuna maneno mengine yana mofimu moja kama tulivyosema la. Kwa hiyo au ni kipashio cha kiisimu ambacho huundwa na mofimu moja au zaidi, lakini maneno haya lazima hayo yamepangika kisilabi. Sasa tunaposema kwamba neno, maana yake ni msamiati wa aina yoyote unaotoa taarifa fulani. Taarifa hiyo inaweza ikawa imekusudiwa au isikusudiwa. Watu wataniuliza neno linatoaje taarifa iliyokusudiwa au isikusudiwa? Sababu wewe hujawahi kusikia mtu kaua bila kukusudia. Au mtu anasema niliteleza, maneno aliteleza. Kwa hiyo kumbe taarifa zingine zinaweza zikatolewa kwa kutumia maneno. Uliko ya maneno hayo yamekusudiwa au hayakusudiwa. Hilo nadhani itakuwa limeeleweka. Sasa tuangalie aina za maneno. Kuna aina saba za maneno kwa kiwango chako. Ziko aina nyingi tu, lakini aina ninazozitakiwa nikuambie ni aina saba za maneno: nomino, kiwakilishi, kivumishi, kitenzi, kielezi, kiunganishi na kihisishi. Lakini kuna kihusishi ambacho kiwango chako bado tutakuja kukiona katika viwango vingine tutakapoingia kidato cha sita pale kufundisha na aina za maneno tutakuja kuona na kihusishi. Lakini kwa sasa tusome tu aina hizi saba za maneno kwa kiwango chako mwanafunzi wa kidato cha nne, ili unielewe kwamba wewe mwisho wako tutakutungia mtihani wako aina hizi saba za maneno. Ile aina ya nane nitakugusia tu ili upate angalau mawazo kwamba kumbe kuna hiki kitu. Kwa hiyo sasa aina hizi za maneno tunaanza na hiyo nomino. Nomino ni aina ya neno ambayo hutaja majina ya vitu, watu, hali, viumbe mbalimbali. Hiyo ndo nomino. Sasa kwa hiyo sasa hizi nomino ambazo hutaja majina ya mtu, watu na hali na mali na vingine vingi. Ukisikia tu jina basi ujue hiyo ni nomino. Kwa hiyo kuna aina za nomino. Kuna nomino za kawaida, nomino za dhahania, nomino za pekee, nomino za jamii au vikundi, nomino za jumla au wingi, na nomino za vitenzi jina. Nomino za vitenzi jina wengi huwa hawafundishi fundishi kwa sababu wanaishia tu nomino kazi zingine hizi, ila nomino ziko hivyo. Na za vitenzi jina zinawatesaga wengi kwa sababu hasa wanapotolewa mtihani, nominisha maneno haya, mtu anaanza kuchanganyikiwa. Kwa hiyo ili tu kuonesha kwamba unatakiwa ujue aina hizi za nomino, naomba unisikilize kwa muwala kabisa, mubashara tupo hapa. Nomino ya kawaida ni nomino ambayo inataja majina ya vitu vya kawaida tu ambavyo havina maajabu yoyote. Kwa mfano nikisema begi, msumari, kidole, jicho, nyumba, mbu, mtu, haya majina tu ya kawaida. Lakini katika haya majina ya kawaida tunaona majina mengi sana ya kawaida, ila kuna majina mengine sio ya kawaida, ndio tunasema nomino za dhahania. Nomino za pekee, yaani ndio majina tutasema sio ya kawaida. Nomino za pekee. Kwa nini tutasema sio za kawaida? Tutakuja kuona kwa nini nimesema sio za kawaida. Nomino za pekee. Nomino za pekee ni nomino ambazo zinataja majina ya pekee, yaani majina hayo pengine hayapatikani kwingine, ni hilo hilo tu. Kwa mfano majina ya watu. Nikisema mtu anaweza kaona kama maajabu, lakini jina la mtu, kila mtu ana jina lake na ni moja tu dunia nzima.
Kwa mfano, naitwa Mfaume. Sasa utasema mbona akina Mfaume wako wengi? Wako wengi. Kama Mfaume wako wengi, sasa hao Mfaume wako wengi, huyu mbona anasema yuko peke yake? Maana yake ni kwamba mimi Mfaume na sifa zangu hazifanani Mfaume mimi na Mfaume yule na sifa zake. Kwa mfano, tuna Mfaume mmoja mpiganaji ngumi, lakini Mfaume mimi mwalimu. Umeona tofauti hiyo? Kwa hiyo Mfaume anaweza kawa jina, lakini kila mtu ana sifa zake za ndani na za nje. Nadhani tutakuwa tumeona upekee huo. Sasa katika majina ya pekee tunapa majina ya watu yote. Ukisikia Mwajuma, Aaron, Wilson, yote haya majina ya watu ambayo yanaanza kwa herufi kubwa popote unapoyakuta ni majina ya pekee, kwa sababu majina haya kila unapoyakuta yanaanza kwa herufi kubwa. Majina ya miji, majiji, kwa mfano Dar es Salaam huwezi kuanza na herufi ndogo. Tanzania huwezi kuanza na herufi ndogo. Mungu huwezi kuanza na herufi ndogo, kwanza unakuwa umekufuru, sijui niseme, kwa sababu Mungu ndio mkubwa wa yote, nadhani hata herufi yake kubwa ingekuwa kubwa zaidi ya zingine. Kwa hiyo herufi kubwa inapoanza popote pale, ujue hiyo ni nomino ya pekee. Nomino ya dhahania. Nomino ya dhahania ni nomino ambazo zinataja majina ya kufikirika. Nomino majina ya kufikirika, majina gani? Ni majina ambayo Mungu naye yupo kwenye majina ya kufikirika. Kwa hiyo Mungu yuko sehemu mbili. Kwenye majina ya pekee Mungu yupo, na kwenye majina ya dhahania Mungu yupo. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu wanaamini Mungu ni kufikirika kwa sababu hatujawahi kumuona. Ndio maana kwamba jambo lolote la kufikirika tunaliita la dhahania, ila tunaamini kwamba hiki kitu kipo kutokana na historia mbalimbali. Mojawapo ni ya Mungu. Mungu yupo, na ukitaka kujua Mungu yupo, jaribu kutizama tu unapolala, umelala saa ngapi na dakika ngapi, hamna anayejua. Hata unapoamka unashangaa nani kakuamsha. Kingine utakuta ndoto, unaotaje ndoto? Hata ujiulize kwamba kuna mwanamke na mwanaume, nawe ujiulize na inakuwaje na nani anafanya hiki kitu. Nadhani unaona hata Mungu amesema tusifanye maovu, ukifanya maovu unaona kitu gani kinakutokea. Kama una akili timamu unaona unapofanya maovu Mungu anakasirika, anaonesha hasira zake muda mwingine. Kama una akili timamu utajua kwamba Mungu kakasirika kwa kosa nilofanya kule. Kwa hiyo unaona Mungu yupo lakini hajajidhihirisha. Kwa hiyo tutakuja katika majina mengine ya dhahania, tumesema majina ya mtu nani na kuendelea. Kwa majina ya dhahania mengine tukasema usingizi, ndoto, mengi kwa kifupi, mengi vitu ambavyo kufikirika havionekani kwa macho hivi, hauwezi kuona kwa macho. Yaani sidhani kama upepo unaweza kuona kwa macho. Nani dhahania? Upepo. Upepo ulivuma ukakata miti. Sasa unatazama upepo umeuona wapi wewe? Kwa hiyo unaona majina kama ni majina ya dhahania. Haya, nikisema mtu huyu bwana ana utu kweli huyu. Sasa neno utu umeonekana wapi? Nani anajulikana mwema? Wema uko wapi? Nani anajua hiyo kitu? Na njaa mwenzenu. Njaa inathibitika vipi kwamba njaa? Mwingine amekula kilo moja lakini anakuambia da, bado njaa inaniuma. Lakini kuna mwingine hajala kabisa, naye anasema njaa inauma. Njaa inapimwaje? Kwa hiyo unaona hayo ni majina ya dhahania. Lakini kuna majina mengine ya unaitwa nini, nomino za wingi. Tunasema wingi au jumla, si ndio? Kama nomino za wingi au jumla, nomino hizi tunaziita kwa mfano maziwa, maji, masika, mirathi. Sasa unaona kabisa haya ndio majina ya wingi au jumla. Tunaposema maziwa, inabaki kuwa maziwa yako mengi tu, wingi kwa ujumla wake tunataja. Hauwezi kusema ziwa maziwa. Ziwa tunalolitaja sisi ni haya maziwa ya kunywa haya ambayo yanatoka kwa ng'ombe au mbuzi au mnyama yote anayetoa maziwa wa viumbe wengine wakanywa, kwa mfano hata watoto wakinywa mayo ndio yanatoa maziwa. Hatuongelei maziwa haya yenye kutoa maji, kwa mfano ziwa Victoria, tunaongelea maziwa haya vimiminika. Lakini kuna nomino sasa za vikundi, si ndio? Tukisema nomino za vikundi ndio tutaziita nomino za jamii. Nomino za vikundi ndio nomino za jamii. Na tukisema nomino za jamii Tuna maana ipi? Nomino za jamii, tunapotaja neno kikosi, timu, umeona, bunge, jeshi, taifa, kundi, haya ndio nomino za jamii za vikundi yani hizi. Kwa hiyo nomino hizi zipo na tunazijua, lakini kuna nomino zingine zinaitwa nomino za vitenzi jina. Hapa vitenzi jina tunaangalia nini? Tukisema kwamba amekuja, neno amekuja libadilishe kuwa kitenzi nomino, mjaji, mjaji, ujio, lima, mkulima. Yaani ukisema lima ni kitenzi, lakini ukisema ukiweka neno mkulima tayari nomino. Ukisema mlimaji tayari nomino, lakini inatokana na kitenzi kinachoitwa nini? Lima. Kwa hiyo pale tumekinominisha, tumebadilisha kitenzi kuwa nomino, ndio inaitwa kitenzi jina. Aina hiyo ya kwanza ya neno. Aina ya pili ya neno ni kiwakilishi. Kiwakilishi ni maneno yanayosimama badala ya nomino, yaani yanafanya kazi badala ya nomino. Kwa mfano wa kiwakilishi anasema wapi wanakoelekea, yupi aje, nani anakula. Hii ndo viwakilishi, inawakilisha. Sasa tutizame aina za viwakilishi. Cha kwanza kuna kiwakilishi cha sifa. Cha pili kuna kiwakilishi cha idadi. Cha tatu kuna kiwakilishi kimilikishi. Cha nne kuna kiwakilishi kioneshi. Cha tano kuna kiwakilishi cha amba. Cha sita kuna kiwakilishi cha pekee. Cha saba kuna kiwakilishi kiulizi. Cha nane kuna kiwakilishi cha a unganifu. Viko viwakilishi hivyo nane. Na tisa. Cha tisa kuna kiwakilishi cha nafsi. Cha tisa kiko cha nafsi, nitaka nikisahau. Ziko nyingi, ndio maana ukuzitaja zote kwa kichwa hivi ni shughuli pevu. Kwa hiyo lakini tayari umeona nimezitaja zote. Ziko tisa. Cha nafsi nitaka nikisahau ambacho ni muhimu. Sasa tuanze na kiwakilishi cha sifa. Nikisema mrembo amewasili, tayari nimempa sifa ya mrembo. Kwa hiyo mrembo ni kiwakilishi. Kiwakilishi cha idadi, nikisema mamia wameangamia, mamia ni kiwakilishi cha idadi. Wakati kimilikishi nikasema wako hatakiwi, wao simpendi, wetu wanakuja. Nadhani nitakuwa nimeeleweka kwamba hawa wote ni wamilikishi. Lakini kuna kiwakilishi kioneshi, tukasema yule muondoeni, huyu anatufaa au hafai, huku hakuingiliki. Nadhani tutakuwa tumeelewa kwenye kipengele kama hicho. Kwa hiyo kiwakilishi hiki kinasaidia sana kutofauti, viwakilishi hivi vinasaidia kutofautisha neno hili na lile. Tutakuja viwakilishi vya pekee. Hivi huonesha idadi na wahusika fulani, maneno yenye idadi na wahusika fulani. Kwa mfano, kuna aina nne za viwakilishi hivi. Viwakilishi hivi, kuna viwakilishi pekee, kuna vile ambavyo na engine, ingine, enye na ote. Swali hili likitokaga watu wanahangaika, lakini viwakilishi vya pekee ndio viko hivyo, vyenye enye, yenye ote, yenye engine, yenye ingine. Kwa mfano, wengine waovu wamekamatwa, au wengine waje, ile wengine wote wamefikishwa mahakamani. Wenye nguvu tunawahitaji, nyingine imepatikana. Hivyo ndo viwakilishi vya pekee. Lakini kuna viunganishi vya a unganifu ambapo unaonyesha uhusiano uliopo kati ya nomino na kiwakilishi tendo, yaani kile kile ambacho kitendo kinachotendeka. Kwa mfano, viwakilishi vya a unganifu: ya Dodoma yanametameta. Ya Dodoma, ile neno ya Dodoma ndio kiwakilishi cha a unganifu. Lile ni neno lile kiwakilishi cha a unganifu. Nikisema wa Kigoma ni watamu sana, wa Kigoma ni kiwakilishi cha a unganifu, na la kwao lilikuwa ni kubwa, la kwao. Nadhani tutakuwa tumeeleka. Lakini kuna viwakilishi vingine, viwakilishi viulizi.
Yanauliza jambo. Yupi aje? Wapi mbali panatakiwa? Wewe ni nani? Nadhani tutakuwa tumeelewa vizuri. Kwa hivyo viwakilishi hivyo ni vya viulizi. Lakini kuna viwakilishi vya amba, ambaye ni mwizi hatumuhitaji, ambacho ni kibovu kiachwe, ambaye ni mvunja sheria akamatwe. Nadhani unaona ambaye, ambalo, ambamo, ambacho, ambako, ambavyo, zote ziko kama 10 hivi. Amba hizi zinaunganishwa na zile o rejeshi, yani amba inaunganishwa na kiwakilishi cha o, ina kiambishi cha o rejeshi, ziko 10, ambalo, ambako, ambamo na kuendelea. Cha mwisho tukasema kiwakilishi cha nafsi. Kiwakilishi cha nafsi kinaonyesha nafsi ya watu, wadudu, wanyama. Lakini nafsi iko hivi: mimi ninakula, sisi tunakula, wewe unakula, ninyi mnakula, wao wanakula, yeye anakula, wao wanakula. Hivyo ndio viwakilishi vya nafsi ambayo inaonyesha mimi, yeye, wao na kuendelea. Baada ya kumaliza kiwakilishi hicho, tutizame sasa kivumishi. Kivumishi ni neno linalotoa maelezo zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi. Hicho ni kivumishi. Inatoa maelezo zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi. Kwa mfano, nikisema baba mdogo amefika, baba ni nomino, mdogo ni kivumishi cha nini? Cha sifa. Kina sifa, baba yule ana sifa ya udogo, kwa hiyo imemvumisha. Lakini wale wote wamefika, wale ni kiwakilishi cha kioneshi, wote ni kivumishi cha pekee. Sasa aina za vivumishi, kuna kivumishi cha, katika vivumishi vyetu vile tutatoa viwili tu pale, amba na nafsi. Kwa hiyo kumbe tuna vivumishi vya idadi, vivumishi vya sifa, vivumishi vya aunganifu, vivumishi vimilikishi, vivumishi vioneshi, vivumishi vya pekee na vivumishi vya aunganifu. Viko saba hivi vivumishi. Kama vivumishi hivi viko saba, tunaanza, tumevitoa kule kule, tumetoa amba na tumetoa nafsi. Sasa tutizame hapa vivumishi hivi saba. Kivumishi cha kwanza ambacho tumesema ni kivumishi cha sifa. Tukisema binti mrembo amekuja, tayari binti ile ni nomino, mrembo ni kivumishi cha kwanza hicho, kivumishi cha sifa. Cha pili cha idadi, sawa. Mfano, wazee wanne wamefika, neno wanne ni kivumishi cha idadi. Lakini nyingine kivumishi kimilikishi, mtoto wangu ninampenda, tayari ni kivumishi kimilikishi. Lakini kuna kivumishi vioneshi, kwa mfano wazee wote, wazee wale tunawahitaji, tayari inaonyesha kioneshi. Mtoto yule ni mtundu, naonyesha umilikishi. Kuku huyu si mli, nadhani umeelewa. Wanyama hawa wanalika na kuendelea. Kwa hiyo tunakuja kivumishi cha pekee. Ni vivumishi ambavyo vinavyo viko vile vile vyenye ote, enye, ote, enye, engine na ingine. Kwa hiyo tutakuja kuona kwa mfano hapa tukitizama wajanja wote waje, tayari unaona ote iko pale. Msitu mwingine umechoma moto, samaki wengine wamevuliwa, nadhani utakuwa umeelewa. Mahindi yenyewe yameoza, nadhani wewe nayo utakuwa umeelewa. Vivumishi vya aunganifu. Vivumishi vya aunganifu unaonyesha uvumishi katika maana ya vitu. Kwa mfano tukisema magodoro ya Dodoma, umeona sasa kule mwanzoni tulisema ya Dodoma ikawa kiwakilishi, lakini ukiweka neno mbele inabadilika na kwa nini kivumishi. Magodoro ya Dodoma, ile ya Dodoma ni aunganifu. Magodoro ya Dodoma yana nesa nesa. Dagaa wa Kigoma ni watamu sana. Hii sasa ni tuje kwenye viunganishi, vivumishi viulizi. Ehe, mtoto yupi ni mtoto? Mtu gani hatumpendi? Nadhani umeona vivumishi vilivyo. Sifa zake, vivumishi inatoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Ingine kikiwa peke yake inabadilika na kuwa kiwakilishi. Ingine kivumishi kinaweza kuwa kishazi tegemezi. Kivumishi kinaweza, kwa mfano mtoto aliyeimba amepatikana. Aliyeimba ni kishazi tegemezi kivumishi. Baadhi ya nomino zinaweza kuwa kivumishi vile vile. Kwa mfano Mama Saidi anacheka.
Mama Saidi, yani yule mama Saidi, ile Saidi ni kivumishi, inamvumisha yule mama kwa sababu mama ana sifa ya kuwa na mtoto anaitwa Saidi. Kwa hiyo Saidi ni kivumishi cha mama. Kwa hiyo mama Saidi ni kivumishi. Kuna mwingine anasema hizo tu nomino hizi. Sawa, nomino kwa kuzitizama, lakini yani kwa kikazi, kwa kazi tukitizama kikazi tunaona kikazi na tunaona kama kivumishi. Mama Saidi, Baba Juma, Baba Talha, unaona kabisa huyu ni kivumishi cha sifa. Yaani Saidi anamvumisha mzazi wake. Kivumishi kinatoa maelezo zaidi kuhusu nomino na kiwakilishi. Haya, nakuja sifa zake ndio hizo. Viunganishi, maneno ambayo yanatumika kuunganisha neno na neno, sentensi na sentensi, kirai na kirai na kirai, kishazi na kishazi. Hiyo ndio maana ya kiunganishi. Kwa hiyo kuna aina za viunganishi. Viunganishi viko vya aina mbili. Kuna viunganishi huru na viunganishi tegemezi. Tukianza na viunganishi, mimi naanza na viunganishi huru. Viunganishi huru ni maneno kamili yanayounga pande mbili zenye hadhi sawa kisarufi. Hivi viunganishi mara nyingi havihitaji msaada au wa vipande vya maneno ili iweze kukamilika, kufanya kazi yake inavyotakiwa. Maana yake ni nini? Hivi inakaa popote katika sentensi na maneno yake ni kama vile hata, ingawa, ikiwa, kama sikuogopi hata ukinitishia. Hata ukinitishia sikuogopi hata. Umeona? Hiyo neno hata hilo limekaa katikati na hilo limekaa mwisho. Anasema amekula ugali tena kakaiba na sahani yote. Amekula ugali ameiba na sahani tena. Umeona neno hilo tena linaweza kuwa huku na huku, ndio maana tukasema viunganishi hivi ni huru kwa sababu vinaweza kukaa popote katika sentence. Sasa aina za viunganishi hivi huru. Hivi viunganishi huru kuna viunganishi teuzi au tunasema chaguzi. Chaguzi, unachagua hiki au hiki. Kwa hiyo maneno hasa yanayotumika katika maneno nani viunganishi hivi ni ama, au, au wala. Umeona haya maneno kwa mfano aje Adamu au Hawa. Tayari hivi ni viunganishi chaguzi, unateua. Viunganishi ziada. Viunganishi hivi tunaviita viunganishi viongezi. Unatoa ziada katika neno. Kwa mfano nikisema pia na zaidi ya haya tena, kwa mfano nikisema niliwahi kutunga sentensi kuwakumbuka walimu wangu, kwa mfano walimu wangu hao nikawataja, walikuwa wananifundisha, walinipenda sana, nikasemaje, Kantabula na Tahabiona nitawakumbuka sana. Ile Kantabula na Tahabiona, na ile ni kiunganishi kipo huru kile. Kantabula na Tahabiona nitawakumbuka sana. Kwa hiyo na ni kiunganishi. Hicho kiunganishi tunasema, nadhani viunganishi vyetu mmeviona hapo. Ni viunganishi tunasema ziada, viongezi yani. Kwa viunganishi kanushi au kinyume. Kama viunganishi kinyume tunasema inaelezea ukanushi wa jambo. Kwa mfano tukisema neno wala, lakini, ila, bali, sembuse, seuze, ingawa, kwa upande mwingine. Kwa hivyo hapa kuna hii ukanushi au tunasema hivyo. Kwa hiyo anakula lakini hata shiba. Kwa hiyo kuna viunganishi kanushi hiyo. Lakini kuna viunganishi visababishi kuonesha kutokea kwa tukio kutokana na jambo fulani. Kwa mfano inasababishwa na kitu fulani. Kwa mfano amepigwa kwa sababu ya ujeuri, analia kwa vile ni mchoyo, simpendi kwa kuwa ananikera. Kwa hivyo ndio viunganishi visababishi. Lakini kuna viunganishi vya wakati. Kwa mfano hivi huonyesha nyakati mbalimbali. Kwa mfano hatimaye, halafu, kisha, baadaye, mwisho. Unaona maneno kama haya ni ya viunganishi. Kwa mfano Watanzania tunaishi maisha mazuri, hatimaye tutakuwa na uchumi wa kati. Kwa hiyo hatimaye baada ya hapo, au wanasema watu wametembea hatimaye wakachoka. Nadhani umeona hii ni kiunganishi kinachoonesha hatima ya kitu. Kwa hiyo viunganishi hivi ni wakati.
Kwa hivyo kuna viunganishi vya masharti, inaonyesha masharti ya jambo fulani ambavyo haviwezi kusimama. Yaani hivi hapa katika utendaji wake, kama vile inataka masharti, yaani tukio hili halitokei, lazima kutokee na hili. Kwa mfano, ikiwa nitakuja, ikiwa utaniita, kwamba sharti uniite. Iwapo utanihitaji nitakusikiliza. Endapo sitakuitikia usinilalamikie. Ijapokuwa unahitaji nije, mimi sitakuja. Kwa hiyo unaona viunganishi kama hivyo. Kwa hiyo sasa kinachofuata ni viunganishi tegemezi. Kwa hivyo viunganishi hivi ni viunganishi tegemezi kwa sababu haviwezi kujitosheleza mpaka vijiegemeze mahali. Yaani kijiegemeza hivi ndio ya kumbe alikuwa na maana hii. Kwa hivyo viunganishi hivi kama kawaida tunakumbuka kule kwenye orejeshi, vile viambishi vya orejeshi vyote 10 vile tunavikuta hapa. Alipofika tulimpokea, ile po. Kwa hiyo kuna viambishi vyetu vile po, mo, ko, vyo, lo, yo, che, zo, ye, yo, vile unavichukua kama utani utani, tunaweza kutengeneza hata bongo flavor vile. Lakini kumbe ndio unatengeneza viambishi vyako ili utengeneze ya viunganishi tegemezi. Kwa mfano alipoingia, alimoingia, alikoingia, alivyopata, alilopata, ile yote. Alipofika tulimpokea, alivyoimba tulimfurahia. Vile viunganishi vyote vile ambavyo ni o rejeshi ndio vinategemea sana kutengeneza hii kiunganishi cha o rejeshi, ambacho kiunganishi hiki kinaitwa kiunganishi cha o rejeshi. Kwa hiyo ndio hichi kiunganishi kwa jina lingine ndio tunaita kiunganishi gani? Tegemezi. Dhima sasa za viunganishi. Kuna swali linasema taja dhima za viunganishi, na mimi nasema kuna kwa mfano dhima za kiunganishi kwa. Kwa tu tuichukue, inatumika kama kitumizi, inatumika kama kisababishi. Kwa mfano nikisema kitumizi, amekula kwa kijiko. Kwa kijiko kitumizi, katumia kijiko au kifaa cha kutumia. Lakini kisababishi, amepigwa kwa sababu ya ujeuri, ile kwa kisababishi. Ingine inatumika kama kielezi cha mahali. Amekwenda kwa mwalimu mkuu. Ile kwa mwalimu mkuu ni kisababishi. Ni kielezi tena cha mahali, inatumika kama kielezi cha mahali. Lakini hutumika kama kielezi cha namna au jinsi. Anatembea kwa madaha. Anatembea utafikiri afi vile. Ndio anatembea kwa madaha. Ile kwa inaonyesha namna au jinsi. Hutumika kama kiunganishi cha maneno. Wake kwa waume wamekusanyana, neno na neno, nomino na nomino. Kwa hiyo hapo tunaona wake kwa waume wanakusanyana. Lakini inaweza kutumika kama kielezi cha wakati. Kwa mfano, Maka amejenga nyumba kwa mwaka mmoja, cha wakati. Maka amejenga nyumba kwa mwaka mmoja. Kinini kiunganishi kinini tutasema kielezi cha wakati. Lakini kielezi hiki cha wakati ni tumetumia neno kwa. Kwa hiyo kwa kiunganishi kwa kinatoa kazi hiyo kuonesha kwamba inaonesha ni wakati, nyumba kwa mwaka mmoja. Baada ya hapo nikupe tu swali. Fafanua sifa za vivumishi. Je, kuna tofauti gani kati ya kiwakilishi na nomino? Nadhani tutakuwa hapo maswali mawili yanakutosha.